Mama huyu kwa jina Kiambi, Mama Kiambi ana furaha asubuhi ya leo, ametoka Nairobi ili kuja mahali hapa kushuhudia yale makuu ambayo Mungu amemtendea.
Ndio.
Anasema ya kwamba alikuwa ameugua ugonjwa wa kansa ya kizazi.
Oh.
Na ilimtesa sana, akawa anatokwa sana na damu kwa muda mwingi.
Kansa ya wapi?
Ya kizazi.
Aha.
Akaja hapa kwa ajili ya maombi mwezi wa pili. Na anasema ya kwamba mlimtabiria ya kwamba atapona na atakuja mahali hapa kushuhudia.
My God.
Na hivi leo unabii huo umetimia, kwa sababu anasema ya kwamba ametoka hospitalini Kenyatta na ni kwamba daktari ameconfirm ya kwamba amepona.
Ndio. Hey.
Bwana asifiwe.
Amen.
Kanisa, Bwana asifiwe.
Amen.
Mimi nimesimama hapa kushuhudia penye nimemwambia Mungu. Saa ile nilikuwa naombewa na Pastor Ngoso.
Ndio.
Nilikuja hapa mwezi wa pili na nikakuja the same same Sunday nikakuja church. Kuja church tukaomba na tukaenda nyumbani. On Wednesday nilikuja kuona pastor na msichana wangu.
Ndio.
Tukamwelezea chenye iko. Lakini mimi aliniliuliza, "Mama, wewe ni mgonjwa?" Nikamwambia sikubali kama mimi ni mgonjwa. Hiyo kitu imetajwa kwa hospitali.
Ndio.
Juu nimetoka Kenyatta, not Kenyatta, Mombasa Hospital. Ndio wameconfirm niko na asthma za anza.
Oh.
Nikawaambia mimi ugonjwa je niko nayo hiyo mnetanja sio ugonjwa. Na mimi najua nitapona.
Ndio.
Na nitaamini nitapona. Na sikuaccept kama hiyo ugonjwa niko nayo kwa mwili yangu.
Sahi.
Lakini nilikuja hapa nikaambiwa na pastor, Mungu akubariki sana.
Mama, umepona kansa
Mimi nimepona, pastor.
kabisa.
Mimi nimepona.
Sasa unasonga mbele.
Yes.
Hauelekei kaburini.
Angel. No, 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 no. Mungu amenipa kutembea hatua mbele. Yesu amenipa kutembea hatua mbele.